Bwana, licha ya wekundu wa Msimbazi Simba kupigwa faini pamoja na kupewa adhabu ya kuweza kucheza mchezo wao bila mashabiki, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kuonesha ubabe ambao wamekuwa wakiufanya kwenye hatua ya makundi kunako michuano ya CAF kwa maana ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa yupo nyumbani leo hii kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ambapo alikuwa akiwakaribisha CS Constantine kutokea kule nchini Algeria. Na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo wa hii leo alikuwa akihitaji ushindi ili aweze kuongoza kundi A ambapo pia hiyo itaweza kumsaidia kuweza kukutana na mtu aliyeshika nafasi ya pili kunako makundi mengine. Na wekundu wa Msimbazi Simba amefanikiwa kuibuka na pointi tatu muhimu mara baada ya kuweza kumgaragaza Constantine jumla ya mabao 2-0, mabao ambayo yaliweza kuwekwa kimiani na Kibu Dennis Prosper ambapo alipokea pasi nzuri kutoka kwa Elie Mpanzu Nkibisawala na goli la pili likaweza kuwekwa kambani na Christian Leonel Ateba na kufanya ubao kusoma 2-0 na mchezo ukaweza kumalizika hivyo hivyo, kwa maana ya wekundu Msimbazi Simba akafanikiwa kuibuka na alama tatu pamoja na mabao 2-0. Kwenye kundi A wekundu Msimbazi Simba amefanikiwa sasa kuongoza kundi hilo akiwa amefanikiwa kukusanya alama 13, ambapo anafuatiwa na CS Constantine kutokea kule nchini Algeria, ambapo ndio walicheza nao hii leo pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao wamefanikiwa kukusanya alama 12, tofauti tu ya pointi moja hii ambayo inawatofautisha Simba pamoja na CS Constantine. Lakini nafasi ya tatu bana yupo Bravos do Maquis kutokea kule nchini Angola ambaye naye amefanikiwa kukusanya alama 7 ambazo pia hizo hazijatosha kuweza kumfanikishia ama kumfanikisha kuweza kuvuka kwenye hatua hii ya makundi na kuelekea hatua ya robo fainali. Nafasi ya mwisho kwa maana nafasi ya mkiani kabisa pale yupo CS Sfaxien kutokea Tunisia ambapo wamefanikiwa kukusanya alama 3 tu kwenye michezo yote ambayo wamefanikiwa kucheza kwenye kundi hili. Rasmi sasa wekundu wa Msimbazi Simba yupo robo fainali na atakuwa akimsubiria mpinzani namba 2 kutoka kwenye makundi mengine. Na faida ambayo wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuipata mara baada ya kuweza kuongoza kundi ni kwamba kwenye mchezo wa robo fainali ataanzia ugenini alafu theni ataenda kumalizia nyumbani pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na kama kawaida tunavyojua wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa na historia nzuri sana anapokuwa nyumbani, kwa maana anapokuwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tuone wekundu wa Msimbazi Simba ataendelea kufanya ubabe au msimu huu tuone kwamba ataishia wapi, japo tayari amekwisha kuonesha taa ya kijani kwamba pengine huu msimu akafika nusu fainali, lakini pia pengine huu msimu anaweza akafika hata fainali kama watani zake ama watani wa wekundu wa Msimbazi Simba walivyofanikiwa pia kufika fainali kunako kombe hili la shirikisho, ambapo hivi sasa bana wameishia makundi mara baada ya kushindwa kufikisha pointi ambazo zingewafanikishia kwenda nao robo fainali, wameishia makundi. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba anaendelea kutoa somo ni namna gani ya kucheza michezo hii ya kimataifa. Na dhahiri shairi unaweza ukasema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ni role model wa timu nyingi sana kutoka hapa nchini Tanzania ama Afrika Mashariki kwa ujumla kwenye michuano hii ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Kama tunavyojua ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba kwenye misimu yote ambapo amefanikiwa kuingia hatua ya makundi hajawahi kuishia hatua ya makundi. Amekuwa akiishia hatua ya robo fainali. Kwa hiyo pia unaweza kusema wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa akionyesha njia ni namna gani ya kuweza kucheza michezo hii ya kimataifa. Kuingia robo fainali kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba sio story kabisa, lakini story ni kuona namna gani wekundu wa Msimbazi Simba atafanikiwa kuendelea kunako nafasi za mbele zaidi, kwa maana nafasi ya hatua ya nusu fainali, lakini pia vile vile hatua ya fainali. Kwenda robo fainali kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa kama ni desturi yao, hakuna kipya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye hatua ya robo fainali. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na kama kawaida, kazi yetu sisi ni moja, zile taarifa zote ambazo zitaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo unakuwa unazipata hapa hapa kwa uzuri zaidi kunako chaneli hii ya Mlacha Media.